Dynamic, kabla hatujamalizia, tujaenda kumaliza interview yetu, hivi kuna sakata ambalo limeenea sana, ambalo limevuma sana, sakata la Dogo Pateni. Umeisikia sikia alipoenda studio kwenye mahojiano aliyoyafanya, ambapo mpaka amesababisha wale watangazaji wamesimamishwa, wamestopishwa kuendelea na masuala ya habari. Unalizungumziaje hilo swala?
Yaani kwanza mimi nimeona wale waliofanya vile wako fresh, wako vizuri, kwa sababu mimi nimekuja kwako, sawa. Lengo labda tunazungumzia kazi mpya, sawa. Unaanza kuniuliza maisha yangu mimi, sawa, maisha yangu mimi ili iweje?
Sawa.
Sasa tunazungumzia kazi niliyoleta au maisha yangu, sawa. Sasa mimi mwenyewe kusema tu kweli, mimi ile sijaipenda kwa sababu sisi wote tunapokwenda kule kule kule, sawa. Alafu hii tabia wanayo mnayo nyinyi, acheni hayo mambo.
Lakini watangazaji walikuwa wanataka kujua Dogo amejipangaje na anawezaje kufanya muziki na huku anasoma. Dogo akakataa kujibu. Wewe unamwona Dogo yuko sahihi?
Yuko sahihi kwa sababu wewe, yani wewe kilichonileta hapa sio shule.
Wewe umekuja kufanya interview. Sasa kama umekuja kufanya interview, inatakiwa uwe tayari kwa maswali, swali lolote litakalokuja.
Hamna, yani tuongelee kitu ambacho kipo, sawa, sio huku ambacho kimenileta hapa. Umenielewa?
Swala sio kuongelea kitu ambacho kimekuleta hapa. Hapo umekuja kwenye interview, lazima tuongelee vitu vyote. Ushanielewa? Wewe umekuja kufanya interview, wewe utategemea mimi nitapanga maswali ya kukuuliza. Ina maana chochote kile kinachokuhusu wewe lazima nikuulize. Na wewe inatakiwa uniambie. Kama wewe sasa hivi unafanya muziki, si ndio? Unafanya muziki, labda pengine ungekuwa unasoma, lazima nikuulize bana, vipi unawezaje ku maintain muziki na masomo? Kilichokuwa kinatakiwa pale, kilichokuwa kinatakiwa ni pattern kusema kwamba mimi muziki nafanya hivi na masomo yangu nayafanya hivi, lakini yeye kwenda kusema kwamba kwanza alisema kwamba sitaki kuzungumzia, kwamba sitaki kujibu, hakujibu vizuri.
Hey, yani kama laiti angekuwa amejisikia kuongelea angelisema, lakini kawambia mimi hilo sitaki kuliongelea. Umenielewa? Wewe una uhakika kwamba Pateni anasoma?
Mimi sijui katika kama anasoma au hasomi, mimi sijui.
Sasa mtu anakwambia tufanye kitu ambacho kimenileta, hayo mengine sijaja kuyazungumzia. Wewe una force, unataka nini?
Sisi tunataka kujua, watu walikuwa wanataka kujua maisha yake kama walivyosema watangazaji wale kwamba tunataka kujua.
Hamna. Yaani mimi niseme tu kwamba yani tufanye kitu ambacho kinakuwa kinaonekana, sawa, kwa sababu kuwaswa masuala ya kuzungumzia sijui maisha sijui nini kusoma sijui nini, hayo ni ya kwangu, umeelewa? Haya mengine ambayo unayaona ndio tuongelee, umenielewa?
Umeoa?
Sasa hapo ndugu yangu, niseme tu ukweli, najua msema ukweli mpenzi wa Mungu. Mimi mke naye, sawa, na mwanangu wengi sana wanamuona ambaye ndio huyu hapa. Kwa minize, unajua mimi napendaga kunyooka, sawa, lakini vitu vingine ambavyo havitakiwi siwezi kusema, lakini kama hivi huwezi kumkana mke, ni uongo.
Dynamic bana ameoa, kwa hiyo wadada wale wakae pembeni pembeni, au sio? Wewe unaambia umeoa.
Sasa nitamkana akiona hii afu nimemkana, lazima ataiona, si ugomvi huo? Yani kweli.
Sawa sawa. Bana, nashukuru sana, nashukuru sana. Samahani, kuna simu inaita hapa na hii simu ni ya muhimu sana.